Naam, karibu ndugu katika chaneli hii ya Agalus TV. Na leo tuende tukaangalie kama endapo una safari au unasafiri umpata dharura. Sasa ni mambo gani ya kufanya au kuhakikisha basi unayafanya hapo nyumbani kwako au kwenye mifugo yako, kuhakikisha kwamba mifugo yako itabaki salama. Leo tunaenda kuona mambo haya 10 ambayo tumekuletea hapa. Tunaamini kabisa utakaporudi safari yako, kuku wako utawakuta salama ukiwa na afya njema. Na utashindwa kuyazingatia haya ndugu yetu, endapo kama utarudi kutoka safari yako, ndoto zako za ufugaji inaweza zikaishia hapo, kwa sababu unaweza kukuta kuku wako wote wanaumwa, kuku wako wote wamekufa, kuku wako wote wameibiwa. Kwa hiyo kaa katika somo hili la leo, tufuatilie mwanzo hadi mwisho.
Unahitaji kuwa mtaalamu na mbobezi katika kilimo na ufugaji? Agalus TV ni suluhisho lako. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na chochote. Asante.
Ndugu yetu, kabla ya yote kwanza unatakiwa ufahamu kwamba lazima uhakikishe basi tulishasema kwamba kumfundisha au kumfanya mtu anayekaa naye ili aweze kupenda au kujishughulisha na yeye katika shughuli za ufugaji, hata kama hapendi yeye, lakini hata kumtuma tu basi aende akaweke hata kama maji, chakula, ukamfundisha hata vitu vya kawaida kabisa kwenye ufugaji vya kuku. Hii itakusaidia wewe katika siku ambayo utakapoweza kuondoka au utakapoweza kusafiri. Lakini cha kwanza kabisa unatakiwa kuhakikisha kwamba kabla hujaondoka unahakikisha kwamba chakula cha kuku kipo. Yaani unahakikisha chakula cha kutosha kuku anacho. Unakadiria kabisa kwamba kuku wako kama unaondoka kwa muda fulani, basi chakula cha kuku kitakuwepo pale, ili atakayeweza kuwalisha kuku wako hakikisha basi anapata chakula kiurahisi.
Basi unamwachia kuku wako.
Mtu sahihi. Hapa ndo ile faida ya kuwafundisha watu au kuwafanya watu waweze kupenda ufugaji. Lakini hakikisha basi unamwachia dawa muhimu kabisa ambazo, au dawa zile za msingi ambazo zenyewe lazima umfundishe kwamba dawa fulani, dawa fulani, dawa fulani unamwachia. Kwa hiyo kuna dawa ambazo ni muhimu sana kama mfugaji lazima uweze kuwa nazo ndani, na hizi dawa za msingi zipo kwenye chaneli hii. Lakini vile vile kama unahitaji kufahamu zaidi, basi wewe unaweza ukacomment hapo, sisi tunaweza kukuandikia dawa hizo ambazo wewe zitakusaidia kukaa nazo hapo ndani, ili siku utakapoondoka hakikisha kuna dawa ambazo yule unayemwachia unamwachia na hizo dawa, kwamba kuna magonjwa ambayo yenyewe yanaweza katokea ghafla, basi unaweza kumpa dawa hii, dawa hii, dawa hii, au atakapokuja kujua kwamba kuku wako anaumwa, basi ni rahisi hata kama ukiwa mbali ukamwambia chukua dawa fulani, mpe dawa fulani, inaweza ikamsaidia vile vile. Lakini mwambie hakikisha basi usafi ni kitu muhimu sana kwenye banda, kwa sababu usafi utamsaidia kuku kwa kuepukana na magonjwa mbalimbali. Lakini mwambie basi huyo mtu kwamba endapo kama kuku ni mgonjwa basi amtenge. Yaani yule kuku ambaye atahisi kwamba yeye ni mgonjwa, basi hakikisha simchanganye kwenye ile banda, amtenge kwenye chumba tofauti. Na hii itakusaidia wewe katika kwenye ugonjwa kutoenea kwa haraka zaidi. Ndugu yetu, mwelekeze ratiba sahihi ya ulishaji wa kuku wako. Yaani kama kuku wako wanakula labda mara moja kwa siku au mara mbili kwa siku, basi ni muhimu zaidi huyu mtu naye ukamwelekeza ratiba sahihi ya ulishaji wa kuku. Lakini vile vile muhakikishe basi unamwahidi zawadi au posho endapo kama utarudi katika safari yako. Hii itasaidia sana yeye au kumpa chachu yeye katika kuwa makini sana kuhakikisha basi kuku wako watabaki salama zaidi. Mwahidi chochote kile au zawadi yoyote ile, hata posho yoyote ile, na utafanya hivyo kufanya hii kazi kwa moyo ambao utamsaidia tena baadaye. Lakini mpe tahadhari kwamba juu ya wezi, na mwambie awe makini sana, kwa sababu anaweza akawacha kuku akaondoka, afu baadaye unajua unaposafiri basi matukio mengi sana huwa yanatokea. Kwa hiyo ni vizuri zaidi ukamtahadharisha kwamba juu ya wezi. Wezi ni hatari sana kwa kuku, wanaweza wakaibiwa kwa muda mfupi sana, yani na wakaisha wote kwenye banda lako. Ushakuta unaingia kwenye banda kuta kuku wako wote hawapo, alafu wezi wamechukua. Kwa hiyo inaumiza sana. Kwa hiyo mwambie awe makini sana, na wezi. Lakini msaidie vile vile au mfundishe jinsi ya kumtambua kuku ambaye ni mgonjwa, kwa sababu kuku wote ambaye ni mgonjwa anaonekana tu kwa dalili, sababu wewe ndio mzoefu. Kwa hiyo ni muhimu sana kumfundisha au kumwambia kwamba ukitaka kujua kuku fulani anaumwa, angalia vitu hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo leo atakuwa na wewe kama ufahamu, ni sasa hivi sasa ni wakati wa kuweza kujifunza katika chaneli hii jinsi ya kumtambua kuku ambaye ni mgonjwa, na wewe itakusaidia vile vile. Lakini mwambie basi kuku ni sehemu ya maisha yako, yani sehemu ya maisha yako na ni kazi ambayo wewe unaipenda sana, na kuku wana faida kubwa sana. Wewe mwambie tu hivyo.
Kwa na yeye atakuwa na msitizo sana, na amwambie kabisa kwamba maisha yangu yote yapo kwenye kuku na natarajia vitu vingi sana kwenye kuku, na hii faida tutakaweza kuipata hapa itatusaidia sisi kama familia au sisi sote itatusaidia vile vile. Kwa hiyo ukimwambia vitu kama hivyo, tunaamini kabisa kwamba na yeye atakuwa makini na tutahakikisha basi kuku wako utaweza kuhudumia vizuri mpaka pale utakapoweza kurudi. Ndugu yetu, leo alikuwa ni mambo 10 ambayo unatakiwa uweze kumwambia mtu atakayeweza kumwachia kuku wako ili waweze kubaki salama, na tunaamini kabisa utakuwa umejifunza kitu kupitia somo la leo.
Kama umependa video hii, tafadhali like, subscribe kisha share na wenzako, bila kusahau kucomment katika Agalus TV, elimu ya kilimo na ufugaji kwa vitendo.